Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye.
Wakati wa kuelekea kwenye kumaliza mafunzo yao ya awali ya kozi ya ajira iliyofanyika katika Chuo cha Uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa CUJKT Kimbiji wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala pamoja na mambo mengine amekagua gwaride la askari wa uhamiaji wapatao 400 wa intake ya kwanza mkwaju 2019. Dr. Makakala amewataka askari hao watarajiwa kuwa na ushirikiano mzuri na vyombo vya ulinzi na usalama katika sehemu yoyote ya kazi watakapokwenda ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
Nachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo cha uongozi JKT Kimbiji. Manake kwa kweli na vitu ambavyo ninavyoviona na jinsi ambavyo maandalizi yamekuwepo, yani kwa kweli sina maneno ya kusema zaidi ya kusema kwamba asante na shukurani nyingi kwenu. Sasa kikubwa ambacho nawataka nyinyi, mmeona jinsi ushirikiano ulivyokuwepo hapa, mpo hapa kwenye kambi, mpo hapa kwenye chuo cha kijeshi JKT, na nyinyi mmetoka uhamiaji, lakini mmeona mlivyoishi hapa, mmeona mlivyokuwa mmeshirikishwa hapa, mmeona mlivyopata ushirikiano mkubwa na support. Sasa kikubwa ambacho mimi natembea na kila siku nawaambia, ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama kila mahali utakapokwenda. Sehemu ya kazi utakapokwenda utakutana na polisi, utakutana na TIS, utakutana na TAKUKURU, utakutana bado tunaenda kufanya kazi pamoja na jeshi, si ndio? Kila mtu ana sehemu yake na majukumu yake, lakini wewe ni mtu wa taifa na chombo cha ulinzi na usalama. Ushirikiano ndio nguzo moja ya kupata nguvu ya kufanya kazi pamoja. Lakini nikisema nidhamu na utii, ndani yake kwamba sisi tumesema kwamba kila mtu anakuwa na responsibility zake, lakini ulinzi na usalama ni namba moja. Lakini kwetu sisi watu wengi wanashindwa kufuata utii kwa ajili ya rushwa. Tunafanya kazi na mteja tumesema, si ndio? Tunatoa huduma, tunahangaika pia na wahalifu. Si unaona kuna wahamiaji haramu kila sehemu mnapokwenda, eh? Lakini pia tunapokea wageni. Sasa mimi kubwa kabisa ambalo napiga kelele, na hapa mtakuta watu wengine wanapoteza kazi zao kwa sababu ya rushwa. Ogopa. Ogopa rushwa. Nyinyi mjihesabu ni watu wa bahati. Si mnaona mlikuwa mnafanya interview ni watu wangapi walitaka hiyo nafasi lakini ukapata wewe? Sasa hiyo nafasi uende ukafanye kazi kwa nidhamu na uadilifu, kwa sababu kuna vishawishi vitatokea huko. Rushwa wengi sana inawaangusha na wengi sana wamepoteza kazi zao. Sasa wewe ukiwa na ajira yako fanya kazi, lakini ujue kwamba usije ukaenda kufanya kazi ukakuta mwenzako amefanya kazi miaka 10 ukataka ulingane na yule mtu ambaye amefanya kazi miaka 10, si ndio? Wewe utaenda utafanya kazi taratibu, na wewe uweze tu kujitunza wewe mwenyewe na kutunza pesa yako, utafika na utatimiza malengo yako.
Aidha, amewasa kuhusu swala la rushwa na kuwataka wawe na utii na wafanye kazi kwa nidhamu na uadilifu ili kuepukana na vishawishi vya rushwa, maana inaweza kuwapelekea kupoteza kazi. Askari hao walipita mbele ya mgeni rasmi kwa ukakamavu na umahiri mkubwa kuashiria kwamba wako tayari kulitumikia taifa la Tanzania.
Lakini epuka mbali na rushwa. Hakuna rushwa ya shilingi 1 na hakuna rushwa ya shilingi 100. Rushwa ni rushwa tu, hata ukichukua shilingi 10. Kwa sababu kuna wakati mwingine nasikitika sana, mimi nasema sheria na taratibu itafuata mkondo wake. Kuna mtu anafukuzwa kazi ambayo ni kazi ya thamani kabisa, lakini amechukua rushwa shilingi 20,000. Sasa wewe ni wa thamani wa shilingi 20,000? Hata iwe kiasi gani, utu wako na heshima yako, achana na rushwa, si ndio? Mimi hilo nawasi, lakini nisiliongelee sana kwa sababu mtakuwa mmeshafundishwa sana na sana.